Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelee na mtiririko wetu wa kukumbushana umuhimu wa kumjua Allah kwa sifa zake, kwa majina yake matukufu yaliyojaa sifa zake, kwani kumjua Allah ni msingi mkubwa sana wa dini. Hii dini kuiendea sharti mtu awe anajifunza kutafuta elimu ni msingi. Alafu mtu akishatafuta elimu awe na istiqama. Istiqama ni msimamo wa kuiendea dini kama Allah anavyotaka, kuishi anavyotaka Allah. Na msimamo huwa unaonekana mara nyingi kwenye kuacha aliyokataza Allah. Msimamo wa mtu unaonekana kwenye kuacha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Kwa hakika wale waliosema Bwana wetu ni Allah, Bwana wetu ni Allah, wakatambua kuwa Bwana ni Allah, mlezi wetu, mwendesha mambo yetu ni Allah. Wakishatambua hilo, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo wa maisha kuendea kuthibitisha hiyo ya kuwa Bwana ni Allah. Msimamo unaonekana wapi? Msimamo unaonekana kwenye hili usifanye, alhamdulillah sifanye, hili usifanye, sifanye, huko katika namna hiyo. Na utaziona nguzo zote za Uislamu, nguzo tano, kila kitendo unachoamrishwa kukifanya hakikamiliki mpaka kwenye yale mambo ya muamala wetu wa maisha kila siku. Zote nguzo tano ziko hivyo. Swali, umeswali, lakini swala ina vitu ili iwe swala. Funga, nimefunga. Funga ili ikubaliwe ina vitu umekatazwa, ukivifuata sawa sawa, funga imekubaliwa. Toa zaka hivyo hivyo, kahiji hivyo hivyo. Kwa hiyo kutafuta elimu ni msingi mkubwa, halafu unakuja istiqama, uwe mtekelezaji baada ya kuwa umeshaitafuta elimu, umemjua Allah, umejisogeza kwake. Kingine matendo mema uwe unafanya, kwa sababu kuna maamrisho ya kufanya. Kingine ni yale mahusiano yako ya kumjua Allah kwa majina yake ya sifa zake. Haya mahusiano ya maisha yetu kwa kumjua Allah kwa sifa zake ni makubwa mno, yanamfanya mtu ampende Allah kwa sifa hizo, atakuwa anamtii, au amuogope Allah kwa zile sifa ambazo amezijua. Hili ndio somo ambalo tunaliendea, na tulikuwa tukichukua dalili kwenye kuendea haya, tukawa tumeisoma Suratul Rum. Hii Suratul Rum tukawa tumesoma mpaka kufika Allah anaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy, ni aya 19 hiyo. Allah anamtoa aliye hai kutoka katika aliyekufa au kilicho hai katika kilichokufa. Wa yukhrijul mayyita minal hayy, na kumtoa aliyekufa kutoka katika aliye hai au kilichokufa kutoka katika kilicho hai. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, na anaifufua ardhi baada ya kuwa imekufa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kama inavyoweza kufanyika hivyo ardhi kufufuliwa imekufa, wakadhalika tukhrajun, hivyo hivyo nanyi mtatolewa kwenye ardhi baada ya kufa. Yani jepesi, kwani kufufuliwa kwetu Mungu anakuzungumza sote pamoja, kanafsin wahida, kama kuifufua nafsi moja tu, wala sio shida kwake. Tulisimamia kwenye aya hiyo. Inayoendelea ya 20, Allah anathibitisha kwa sifa zake, kuwepo kwake, mapenzi yake kwetu, kutujua anavyotufahamu sana. Anasema wa min ayatihi an khalaqakum min turabin, katika dalili za uwezo wake Allah kuwa yeye yupo anafanya mambo yake, dalili za kuwepo kwake na utendaji wake, An khalaqakum, ni kule kukuumbeni nyinyi, min turabi, kutokana na mchanga. Nyote sote tumetokana na mchanga. Kwa elimu yoyote mtu atakayokuwa nayo, Allah anamzindua hivyo, anamwambia wewe umeumbwa kutokana na mchanga. Sasa manake haya atafute, ahakikishe. Kila watu wakipandisha elimu wanaona ni kweli bwana, na hatuwezi kuishi ila kutoka humu kwenye mchanga, hakuna namna. Mpaka watu wamethibitisha viini vyetu vya mwilini vyote vimekaa vile vile vilivyomo ndani ya mchanga. Unakwenda hospitali unaambia bwana amepungua madini ya chuma. Ala, chuma chuma imepungua madini ya chuma. Anaipata wapi madini ya chuma? Anaweza akala chuma huyu? Haiwezekani. Hivi hivi vitu atakavyovipanda vikaota hivi hivi ndio vina chuma hivi hivi. Huyu bwana ana calcium imepungua sana, ziko humo humo kwenye mchanga. Anafanyaje huyu bwana? Vitu vile vile vilivyomo ndani ya mchanga anavyokula yeye na vinavyokuzwa na mchanga huo huo, naye akila atarudisha hali yake. Yaani hatuna namna ya kukwepana na mchanga, na ndio aliotuumba. Alafu cha mwisho mwisho kabisa, si ametuambia Allah, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, si ndio? Tumekuumbeni kutokana na huo mchanga, kisha tutakurudisheni. Alafu akatuzindua wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na mara nyingine tutakutoeni. Tuliza akili hapo. Kujisogeza kwa Allah huwezi kumuona kwa macho, ni akili yako ndio itakufikia. Ya Rabbi, hivi sisi tunarudi tena kwenye mchanga? Kwani inahitaji elimu kubwa? Si unafukiwa, ndivyo anavyotaka. Na ukifukiwa tu, mwangalie mtu aliyewekwa kwenye sanduku kwanza na aliyewekwa kwenye mchanga wenyewe, yupi anayeoza haraka? Kwa akili ya kawaida, nani anaoza haraka, kwenye sanduku au kwenye mchanga? Kwenye mchanga bwana. Akiwekwa, akigusishwa mchanga, njooni kesho tumumuone, ameshaanza kuyeyuka kabisa. Maji yatamwagika mle, ameshaanza kuyeyuka, anatoka maji siku ngapi siku ngapi, kwisha. Ni mpango wa Allah tu kumfanya kiumbe wake mmoja mmoja kwa miujiza tu. Miujiza inafanyika. Mwenyewe Mungu anataka huyu asiliwe na mchanga, anaweza akakaa miaka na miaka haliwi. Na Mungu alipotaka kutuonyesha kwa vitendo kwamba huu mchanga unaweza ukakuleni, alipoweka wale ashabul kafi miaka mingapi? 309, ndio. Ehe. Alikuwa anatuambia anafanya nini? Anawageuza, wanuqallibuhum dhata alyamin wa dhata shimal, tunawapindua kwa sababu anataka kuwaweka miaka mingi, hawaachi wakakaa moja kwa moja pale. Kwa hiyo akawa yeye anawageuza, akiwaacha moja kwa moja mchanga utawala. Tuko vizuri? Hii ni kanuni ipo. Mchanga kwa kuwa ni mama yetu kabisa, ukigandishwa tu pale ugeuzwi pale, wewe utayeyuka lazima. Na maiti kwa kuwa tayari hana viini vya uhai, akiwekwa tu akagusishwa mchanga pale, umemgusa mchanga, hachelewi kwa sababu amerudi kwenye asili. Lakini kama utamlaza pale, anachelewa kidogo. Umemweka tu kwenye sehemu hivi, umemfunika funika nini, alafu ukamweka juu ya ubao, juu ya kitu gani, na ubao ni mchanga hiyo, lakini anachelewa. Juu ya chuma mchanga hiyo, lakini atachelewa. Sawa? Ukimgusisha mchanga kabisa, basi umempeleka moja kwa moja kwenye ile asili yake, hachelewi kumalizika. Huyu ndio Allah anatuambia maneno hayo kuthibitisha kuwa yupo. Anasema wa min ayatihi an khalaqakum min turabin, katika dalili za uwezo wake na mambo yake anavyoyasimamia ni kukuumbeni nyote kwa mchanga. Thumma idha antum basharun, mara tu mumekuwa nyinyi ni watu, tantashiruna, mnaenea. Yani kutoka kwenye mchanga mmeenea, mnatembea huku na kule, ikoje hii? Lakini pamoja na yote natembea na nguvu na nini, alafu baada ya muda anakuondoa, sio? Imekuwaje uondoke baada ya nguvu zote? Ulikuwa hupo akakufanya uwepo. Huu ni udhaifu, ulitoka kwenye udhaifu. Umeshakuwepo, si una nguvu? Mbona unaondoka wala huambiwi? Basi unaondoka, hakuna ujanja. Wa min ayatihi, na katika dalili za uwezo wake na mapenzi yake na kuwa anasimamia mambo yake kwenu, an khalaqa lakum, ni kule kukuumbieni, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu nyinyi wenyewe, azwajan, kukuumbieni wenza wenu, pea. Hapa tunaifasiri wake zenu kwa sababu alianza kuumbwa ni nani? Mume.
Si ndio hivyo? Alianza kuumbwa ni Adam, lakini neno zauji ni pea, kwamba vile kila mmoja ana pea, sawa? Mwanamume kumtaka mwanamke, mwanamke kumtaka mwanamume. Hii ndio maumbile. Lakini hapa alianza kuumbwa ni mume, kutokana na nafsi zenu akakuumbieni wake zenu. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Allah kutokana na nafsi zetu anatuambia akatuumbia wake tupate utulivu kwao. Turudi kwenye asili, ni baba yetu Adam. Alianza kuumbwa yeye na kila kitu akawa amepewa pale alipokuwepo, mahitajio yake yote yalikuwa yapo. Tunaambiwa Adam na mahitaji yote yaliyomzunguka hakuwa na utulivu, alijikuta mpweke sana, na ndio hisia hizo ndizo tulizonazo mpaka leo, upweke. Maana yake maneno haya kama vile kama angeumbwa pia mwanamke mwanzo, halafu akapewa kila kitu pale alipo, angekosa utulivu vile vile mpaka kuwepo mwenzie. Lakini alianza kuumbwa ni mwanamume, kwa hiyo akaelezwa hilo tukio. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Baba yetu Adamu mpaka akaumbiwa mwenza wake, akajikuta sasa kama vile kama ndo ameumbwa upya. Ala, mwenzangu na nini? Hii inaturudisha kwenye asili vile vile, halafu inatupeleka ndio tunatakiwa tuwe hivyo, na ndivyo tulivyo. Kijana atakuwa bado ana maisha yake ya kawaida, lakini inafika pahali ya kazi anayo, nyumba anayo, pesa anazo na kila kitu, atakosa utulivu. Lazima, lazima utafute utulivu huu, imma autafute kwa njia anayotaka Allah au anautafuta kwa njia isiyotakiwa. Na akiutafuta kwa njia isiyotakiwa bado ataukosa vile vile utulivu. Hii ni dalili ya kuonyesha muumba yupo na anasimamia, kwa sababu ametoa mwongozo, huyu mwenza huyu mtafute hivi. Ukimtafuta kwa namna yako utulivu utaukosa hivyo hivyo, na wote wawili watakosa utulivu. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kipengele hiki mpate utulivu. Sasa hebu turudisheni kwenye maisha ya kawaida. Tuliumbiwa wake zetu ili tupate utulivu kwao. Mbona leo dunia sehemu kubwa imekosa utulivu kwa wake? Kesi ziko nyingi sana ndani ya kuwa na mke mtu ndo huko hakuna utulivu. Kwa nini? Ni wazi Mungu amesahauliwa. Amesahauliwa Allah, ndio maana tunakumbushana hizi sifa za Allah. Allah akumbukwe, akikumbukwa mambo yanarudi kuwa sawa, kwa sababu asili hii ni ile ile asili ya Adam vile vile. Kuna kipindi cha taratibu zake za maisha ameshaumbiwa mwenza wake apate utulivu. Kipindi chote walichokuwa wanamtii Allah vizuri, ulikuwepo utulivu. Siku waliokuja kosea tu, aliambiwa Adam, kuna huyu mtu atakusumbua sana, huyu Ibilisi atakusumbua, huyu mwangalie sana, si ndio? Adamu akawa analichunga hilo. Siku aliobabaishwa tu akamtii, ndio siku aliokosa utulivu. Je, baada ya kukosa utulivu ulirudi vipi? Adamu alitumia akili zake za kawaida kutaka kurudisha utulivu, akajiziba na majani ya miti, akafanya hivi, akaenda mbio huku na kule. Allah akamuita, vipi wewe? Unajua si nilikwambia wewe usimsikilize yule? Ndiyo ya Rabbi. Umemsikiliza? Ndiyo. Kwa nini? Kwa nini hana majibu? Ameshawishiwa kupita kiasi. Sasa tubu, hata kutubu kwenyewe hajui. Akafundishwa toba, alipofundishwa akakubali, alipokubali toba akatubu, utulivu ukarudi. Hiyo ndio asili yetu, tuko hivyo. Sasa majumba yetu sehemu kubwa yamekosa utulivu. Ni kwa nini? Kuna kitu kimeingia kati, muumba amesahauliwa. Ndio hiki tunachokumbushana hiki, tumjue Allah kwa sifa zake, tutapata mle ndani kumtambua, tumtii anavyotaka, tutakwenda vizuri sana tukishamjua. Tutamtii, hatuwezi kukwepa sheria. Lakini kama hatumjui sifa zake zilivyo, watu wanaikwepa sheria, wakiikwepa sheria tu utulivu unakosekana. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Sasa utulivu umekosekana, ya Rabbi, njia ni nini? Kama vile alivyoambiwa Adam, tubu. Manake na sisi tunaambiwa tubuni, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi yaliyomo kwa watu.
Mpaka wabadilike, wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao. Maana yake ni kwamba tumekupeni neema, tulitaka mshukuru, utulivu unakuwepo. Hamkushukuru kwa kunitii, utulivu umeondoka. Allah hatorudisha utulivu ule mpaka watu watubu, warudi tena kwake, ndio utulivu unarudi. Jamani, tumjue Mungu kisawasawa, tuangalie mapungufu yetu ili turudishe utulivu kila tulipo. Litaskunu ilaiha, mumeumbiwa wake zenu ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, amejalia Allah kwa wake zenu kati yenu na wao, amejalia mapenzi, akajalia mapenzi na kuoneana huruma. Hicho amekiweka yeye Mungu. Mkitafutana kwa njia ambayo anataka, basi mkafunga ndoa, Mungu anaingiza kitu kingine. Mwanzo mlianza kupendana kwa kuonana tu, sasa Allah anaingiza mapenzi ya kweli kati yenu aliyoingiza Allah pamoja na kuoneana huruma. Hicho anakiweka Allah. Kwa hiyo sharti tuwe wazuri kwa Allah, kumtii kama anavyotaka. Allah adumishe kile alichokipandikiza, mapenzi na kuoneana huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo aliyokuelezeni Allah kwenye hizi aya mna dalili za kuthibitisha kwamba Allah yupo, muumba. Allah anasimamia mambo yake, kwa hiyo mumtii. Allah anakupendeni, muabuduni na nyinyi kwa kumpenda. Allah ni mkali msipomtii, mumwabudu kwa kumwogopa. Sawa sawa. Hayo yote yanapatikana liqaumi yatafakkarun, kwa watu ambao watatumia fikra zao vizuri. Wasipozitumia hawaoni hizo, hawaoni kitu. Kuna msemo mmoja unaosema hivi, msiba mkubwa sana ni pale unapokuja msiba halafu ukauelewa kinyume, huo msiba unazidi. Umeletewa msiba, wewe umeuelewa kinyume nyume. Kumbe pengine Mungu alikuletea msiba huu kukuzindua ili ukae sawa, wewe ukaelewa vingine kabisa. Kuelewa vingine vile, huu msiba utakuwa mkubwa zaidi. Umeelewa vingine. Labda nimalizie kwa mfano kwenye tukio kama hilo. Hao waliotutengenezea magari wametuwekea alama fulani fulani, zile alama zile wanataka sisi tuelewe kitu fulani. Tukielewa kinyume nyume, kwa mfano switchboard ile imewekwa alama zinatokeza, kuna alama mara imetokea nyekundu, si ndio? Kuna alama nyekundu ya oili ile inatokeza ile. Wewe zile alama ukizichukulia kama mapambo tu, utafanyaje? Nini kitatokea? Alama nyekundu imewaka, wewe unajiona si alama tu kimetokeza. Umeelewa vibaya, sio? Utaendelea. Ukiendelea manake gari imekwisha hiyo. Lakini kama ukielewa alama hii imetokeza kwa nini, utasimama, utabadilisha oili, utafanya kila kitu, utaendelea na safari zako, utakuwa mzuri, si ndio hivyo? Ukielewa vibaya, basi ujue umekwisha, huo msiba utakuwa mkubwa. Na Allah hutuletea baadhi ya nyakati matukio hivi, pap, utulivu umepotekana, umekosekana. Msiba huu, tuuelewe vipi? Ndio maisha ya kisasa tu bwana hayo. Maisha ya kisasa vipi? Mungu ameachwa hapa. Mumtambue, mrudi. Mkirudi tu mtakaa sawa. Allah atujalie kwa ninyi kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.